Kunikimbia imeanza lini?
Kama niko nakimbia.
Muone kisura chake kipo kwa kidogo kidogo, tafikiri mtoto wa paka. Kitu gani unachonikimbia mimi wewe leo?
Mbona maneno mengi? Kwani mimi pale nakimbia naenda wapi? Si niko hapa hapa.
Shoga, mbona kwa sio mstaarabu wewe eh? Sasa ndio tumekutana hapa, naomba hela yangu.
Sasa unaenda hapa njiani.
Kwa hiyo hela ulitaka kanige wapi? Ungekuwa mstaarabu ungekuja nyumbani kwangu. Wakati unachukua ile hela ulikuwa unachekelea mimeno eh. Sasa hivi hela nimekupa ndio mimi kunikimbia. Mimi shoga yangu sikimbiwi. Mimi kama Israeli. Ulipokuwa wewe mimi mwenyewe nataka na unapotaka wewe na mimi nataka vile vile. Naomba hela yangu.
Nitakuletea hapa sina hela. Sema unakuja hapa ghafla.
Utaniletea wapi? Ungekuwa mstaarabu ungekuwa kukimbia wewe, mbona unakuwa msumbufu? Mimi usinivuruge, umenielewa? Mimi kazi yangu na naipenda kivyovyote vile. Kazi hii imenifanya mimi niache shule. Nimeenda kula kwa ganga siku 7 na kula vinyongo kwa ajili ya kazi ya kijumba. Leo unakuja kuniletea mapepe. Naomba hela yangu.
Nimekwambia nitakuletea. Yaani nielewe basi. Mbona hapa njiani hapa unapata wapi hela?
Dada, mbona unataka nikujazie watu wewe unakuwa sio mstaarabu? Usiniletee upumbavu. Leta hela yangu. Haraka dada.
Sina mimi hela hapa nitakupa ngoja
Naomba yangu kama una hela, unaniambia una hela na kati hela hapa naiona. Wewe! Sasa nisikize nikwambie. Hii hela hapa 2000 ya usumbufu. Si unanielewa? Yaani hapa kama nimekuja na boda boda, 2000 ya usumbufu inabaki shilingi 8,000.
basi.
Na kudai shilingi 12,000 kwa jumla ile 20,000.
Kwa hiyo
Pumbavu.
Kwa nini lakini hutaki kuacha hizo tabia zako? Mimi siwezi kuwa na mtu ambaye muda wote anaweza kwenda jela au akapigwa akauawa.
Mbona kama unakuwa unanificha, yaani niambie kitu ambacho kilichonyooka. Tabia zangu tabia gani? Hebu nielekeze, niweke wazi. Tabia gani?
Tabia zako za kuvuta bangi, mpenzi wangu, mimi sizipendi.
Yeah. Sasa bange navuta mimi, bange unavuta wewe. Mimi ndo navuta bange au vipi? Kwa hiyo kama mimi navuta bange, wewe inakuhusu, yaani inakuhusu nini mama mtu?
Mpenzi wangu, sio nazingua, lakini usipoacha hizo bangi zako siwezi kuendelea na wewe.
Yeah. Mama mtu, narudia tena nakwambia hivi, mimi vile vitu nisipopata hata siku moja tu mimi akili yangu inakuwa haiko sawa. Ya, sijui unanielewa? Yaani nisipopata tu vile vitu mimi kichwa changu kinakuwa kigumu kishenzi yani. Kwa hiyo mimi nikipiga hata kimoja tu akili yangu inakuwa imechangamka. Yaani hata hivi tunavyoongea tu nimepata kimoja ndio maana unaona tunaongea tunaelewana. Kwa hiyo nisipopiga vile vitu mimi akili yangu haiko kabisa, hatuelewani. Hata hichi ninachokiongea hapa mimi nakuwa sikielewi.
Mpenzi wangu, najitahidi kuelewa sana, lakini sasa hayo mambo yako mimi siyapendi, yaani siwezi kukubaliana nayo kabisa.
Basi kwa siku si nilikuwa navuta bange 5, nitapunguza nitakuwa navuta hata 2. Wewe unasemaje?
So upunguze, mimi nataka uache kabisa.
Hapo kwenye kuacha sasa hapo ndo nakuwa unazingua. Wewe nimekwambia hiyo mimi starehe yangu mimi, eh? Sasa unapokuja kuniambia mimi niache, unakuwa unazingua. Sasa mimi naacha vipi?
Yaani usipoacha mimi na wewe basi.
Ya, sasa basi nini sasa na wewe? Watoto wengine kurupuka tu. Sema basi.
Hey.
Hodi hiyo kama mwizi vipi?
Ha. Hey. Nikajua utoki mpaka nikutaje jina. Shoga, naomba ingia ndani unipe hela yangu.
Hela yako na wewe si nitakupa, maana naona unapayuka mpaka majirani watoke nje.
Unashangaa majirani, mwanzo nimevurugwa hapa nitaka kujazia dunia sasa hivi. Ingia ndani unipe hela yangu. Mbona kwa msumbufu wewe? Wakati nakupa hela yangu nyumbani kule umekuja miguu mirefu kama kuna mwenda wazimu. Nikakupa hela kwa nyumbani kwako. Leo unaniletea wazimu eh. Ingia ndani na unipe hela yangu. Usinichoche tuchoshane.
Nitakupa pesa yako, nishakwambia nitakupa.
Utanipa lini? Kila siku utanipa unanipa. Mpaka nimekuja hapo wewe sio mstaarabu. Ungekuwa unataka kunipa hiyo hela, ungekuja nyumbani kwangu mpaka nakuja hapo wewe mbabaifu. Mimi nataka hela yangu. Shoga yangu sitaki maneno mengi. Maana hapa nitakujazia dunia sio watu. Ingia ndani nipe hela yangu niondoke.
Hela yako mimi kwa sasa hivi sina, kwani siku zote nakuzungushaga? Sina.
Mimi na yeye tujaonana tunasikia ngapi? Simu yangu pokea, message zangu ujibu. Unajikuta wewe mtoto wa mjini wakati mkulima tu umekuja juzi hapa.
Ingia ndani nipe hela yangu dada, usinipotezee muda. Ingia ndani nipe hela yangu.
Mimi hela.
Yaani sasa hivi mnatumshia kula hela mnataka kunisumbua. Nimekuamua tena sasa hivi sio kijumbe. Si ndio? Ingia ndani nipe hela yangu.
Dada, nitakupa hela yako. Nishakwambia nitakupa, nikishapata nitakupa.
Utapata lini? Utapata lini?
Usipayukie.
Utapata lini? Kila siku utapata utapata.
Hey.
Nipe hela yangu niondoke bwana.
Mke wangu, vipi tena?
Usinivuruge mimi.
Yaani toka huko nasikia kelele tu. Kuna shida gani?
Muulize mke wako atakwambia shida uliyoleta hapa.
Mke wangu, kuna nini kwani? Mbona mnagombana?
Sikiliza kaka nikwambie. Huyu ndio mke wako sijui nini mimi sijui na sijafuata hayo. Bibi huyu mimi namdai hela yangu, mimi kijumbe. Natokea huko mtaa 12, kaja mwenyewe kuingia huyu. Kacheza mchezo kashapokea hela sasa ananiletea mapepe. Mimi mwenyewe nishavurugwa. Aingie ndani anipe hela yangu niondoke.
Mke wangu, kwani unaingia michezo bila kuniambia? Eh? Vitu vingapi unaniambia? Kwa nini michezo unafanya kwa siri?
Nisikilize kaka, mimi mizozo yenu ya mababa yenu ndani, mimi nataka hapa hela yangu. Siondoki mpaka nijue hela yangu naipataje.
Basi sikiliza dada, mimi hela nitakupatia.
Utanipa lini?
Kwani unamdai shilingi ngapi?
Namdai shilingi 12,000.
Ah, sasa 12,000 dadangu ndio unakuja unapiga kelele kama hizo kweli?
Nimekuwa makelele, aya mwambie ndani aingie tu. Kumbe mnao ila mimi ndo napiga makelele.
Mimi nitakupatia, nitampa yeye kesho atakuletea.
Ingia ndani unipe niondoke. Kwa hiyo nije kuifuata lini na siifuate, ilete mwenyewe.
Ataileta yeye kesho.
Nitaileta.
Kijiko kimekuwa kwa mwaminifu.
Nenda huko.
Sasa mke wangu.
Wewe nimekupa hela ukanunue vitu, mbona rudi mwenyewe?
Yaani mume wangu kwa mimi nimefika hapo kuona hapo nimekabwa na vibaka. Ndio maana unaona yaani hata simu yenyewe unaona hapa nilikuwa nimefika kwenye maziwa.
Ah, hao waliokukaba unawajua?
Hapana mume wangu siwajui.
Mwanangu, kuna baba anatafuta mfanyakazi huko nchi za nje na mshahara 400,000. Kwa kuwa wewe ulikuwa na shida ya kazi, nimeona bora binti yangu uende.
Kweli shangazi, nina shida ya kazi, lakini kule siwezi kwenda.
Kwa nini huwezi kwenda?
Nilishawahi kusikia wasichana wengi wanaoenda kule wanafanyiwa vitu vya ajabu sana, ukatili, kunyanyaswa, mwisho kupelekwa kwenye madangulo.
Basi sawa, nisije nikakupoteza bure mwanangu. Ngoja mimi niende kwenye kikao, nitakutafutia kazi hapa hapa mjini.
Sawa shangazi, nitafurahi sana.
Aya, bye.
Aya, kweli shangazi.
Aya, sawa mwanangu.
Aya.
Shoga yangu, naona sasa hivi unapendeza.
Sio shida zangu shoga yangu. Acha tu nipendeze. Nakula vizuri, nalala pazuri shoga yangu. Sio unanielewa, na madanga ninawapata shoga yangu, wananihudumia vizuri. Kwa hiyo acha tu nipendeze shoga yangu.
Ndio ufanye uolewe sasa.
Mimi bado mdogo cha kwanza. Alafu sijafikia umri wa kuolewa, si unanielewa? Yaani hilo tu usinishauri, bado nakula ujana.
Mambo zenu? Poa vipi? Safi, mko poa? Poa. Hebu shoga zangu niambie. Hivi kijumbe nyinyi mnamuonaje? Kijumbe? Kijumbe Mwajuma huyu mnamuonaje? Maana mimi alivyonichefua, yani alinichefua kupita kiasi.
Labda huyo shoga yako.
Kanikuta mtaani. Asinikwide. Kanyanya paka hela ya kula alonipa mume wangu. Yaani hana huruma yule wewe.
Sasa huyo kijumbe nikupe umbea mwingine. Aja asubuhi mapema. Nimelala nasikia mlango unagongwa na kwambia utafikiri askari jamii. Kutoka si nikamkuta yeye mwenzangu. Nakwambia acha abwate. Na unavyojua pale nakwambia ninapokaa Mbeya kama watu nakwambia watu wametoa macho madirishani nakwambia.
Mama kama namuona ule mdomo wake.
Hilo dela lenyewe nakwambia kalivutia mpaka hapa kwenye kikwapa. Na macho yalivyomtoka utafika bana na mlango shoga yangu.
Yaani
Hata kama kunidai ndio unidai uje unizalilishe nyumbani kweli.
Hivi nyie, ngoja kwanza niulize swali. Hivi nyie mnashindwa kutafuta vidumu? Yaani mwanaume wa pembeni, maana yake namaanisha mwanaume wa pembeni.
Mwanaume wako akunyima 2000 unaenda kwa mwanaume pembeni anakupa 2000 unalipa kwenye mchezo. Sio, unanielewa? Mimi mwenzako kijumbe anidai na ananijua, napeleka hela kwa wakati. Hajawahi kunifuata. Sina mwanaume mmoja na wanaume wengi. Sio, unanielewa? Kwa hela ya mchezo napeleka kwa wakati. Kwa hiyo na nyinyi tafuteni wanaume wa pembeni wawasaidie shida ndogo ndogo, mtakuwa mzaliliki mtaani kama hivyo mzalilika.
Kwanza wewe na sisi hatufanani cha kwanza. Kama ungekuwa mzuri unajaliwa sana unayo ungeolewa ungekaa ndani. Alafu mimi huwezi kunishauri mtoto mdogo. Yaani hapa naona kama wewe unaongea ujinga. Kwa hiyo sasa sioni cha maana cha kuongea. Sasa wewe mpate huyo akupoteze mwenzio. Kwa hiyo mimi niwaache.
Sasa mwenzangu, kuhusu swala hilo mimi la kumchiti mume wangu siwezi.
Nampa ushauri. Haya basi, ng'ang'ania, napewa huduma zote na mume wangu sijui nini. Shoga, mimi naondoka. Na danga langu lanisubiri kwa sijakosa la kula usiku bure. Si unajua tena maisha yenyewe ndo haya. Kwa hiyo kamsubiri mume wako kwa hiyo.
Ah, bwana poa.
Odi.
Karibu.
Asante, habari yako?
Sawa kwema. Karibu.
Nimekuja ndugu yangu.
Yaani bado. Yaani sio bado sana. Wamebaki tu watu hao wawili. Amina na Feti. Yaani wakishanipa mimi hiyo hela, nakupa hela yako wala usiwe na wasiwasi na mimi.
Sasa leo wenyewe wameshachukua hela yao. Sasa kwa nini unakuwa wasumbufu hivyo tena jamani?
Ndio hivyo, mtu akishachukua hela tena akashafanyia mambo yake, kurudisha tena huko ili mtu mwingine tena achukue, wanaona shida. Yaani napata wakati mgumu, wewe ukiniona uko mtaani winja winja. Yaani sasa hivi kijumbe nimekuwa kama muha. Muda wote odi odi kuanguka na milango. Lakini mimi hela yako nakuahidi, wakinipa tu, mimi pesa yako nakugaia. Mimi ndo kazi yangu, siwezi kukufanyia uhuni. Wewe kuwa na amani tu na mimi.
Jamani, yaani binadamu kazi kweli yani. Yaani mtu hela yake kishachukua sasa kutoa inakuwa shughuli. Nishakuwa na kazi ya huku nenda rudi nenda. Basi naomba jitahidi ndugu yangu asumbue sumbue. Maana mimi mwenyewe nina shida imenikaa hapa ndugu yangu.
Hela yako mimi wakinigaia nakupa. Wewe hata usiseme kama una shida wala nini, kwa sababu hiyo ni haki yako. Na mimi nitaipambania hiyo hela, mimi nitakugaia. Wewe kuwa tu na amani, sawa?
Basi sawa, acha niende.
Haya, karibu tupo. Haya. Ehe.
Umeona?
Bora hata nilipokutana na nyinyi hapa leo. Maana mguru kwa unakuja huko nyumbani kwako. Haya kaka, naomba hela yangu.
Hela yako mimi nitakupa, sio vizuri kuzalishana hapa barabarani bwana.
Hivi wewe ungekuwa muungwana, haya yote asingetokea hapa. Kama wewe unajua mimi nakule, kwa nini usingeniletea hela yangu nyumbani? Siku siku unajimaliza wewe. Nitampa mke wangu hela ataleta, mbona ukuleta? Haya umeyataka mwenyewe.
Nilipata matatizo, nilipata dharura matatizo, nilikuwa na matatizo, ndio maana nikashindwa kumpa mke wangu hela akuletee.
Ingiza mkono mfukoni nipe hela yangu. Sasa wewe labda nikuulize, matatizo yako na hela yangu ilitangulia kipi? Na kama umepata matatizo, kwa nini usingekuja nyumbani kwangu pale? Si unapajua mkeo wakati angoja kuchukua hela alikuja pale, akachukua hela. Leo unaniambia matatizo baba wewe, nikusaidie nini? Kaka, naomba hela yangu.
Kwani hebu ngoja. Wewe dada ni mtu gani usiokuwa na ubinadamu? Mwenzako kakwambia na matatizo, unashindwa kumuelewa, hata salamu huna, unakurupukia tu hela hela.
Funga mdomo wako. Na wewe ni mtumiwa namba 2. Naanza na huyu nimalizane na wewe. Yaani mguu wangu ulikopo naenda kwa huyu nije nyumbani kwako. Mke wako namdai hela yangu. Si unanielewa? Nimekutana naye njiani juzi nimempola hela. Na hela yangu iliyobaki ni shilingi 12,000 na nahakikisha hela atanipa. Kaka, usinipotezee muda.
Hela nitakupa kesho kutwa, nakupa hela yako.
Wewe bwana wewe twende bwana, achana naye bwana wewe.
Una uhakika kesho utanipa hela yangu? Mnajifanya visura vimebania chini kumbe hamna hata hela, pumbavu.
Wamepita wengi sana hapa ila Nimekuona wewe ndo maana nikachukua jukumu la kukuita. Sikia nikwambie swala moja. Nimekuelewa kichizi. Au vipi, siwezi nikapata hata namba zako za simu?
Hapana, sina simu. Kwanza mimi bado mwanafunzi nasoma.
Mwanafunzi, sasa mwanafunzi ndo nini sasa? Swala la mwanafunzi kawaida tu. Unaona? Yaani mwanafunzi wewe unasoma, unaenda shule, unarudi, tupo kwenye mahusiano kama kawaida. Sasa wewe usichokelewa wewe hapo nini? Alafu ushakuwa mtu mzima, mambo ya kusema wewe unasoma unasoma. Wewe ina maana wewe hujui njia za kuzitumia wewe. Hata kama unasoma. Yaani mimi nakuelewa kweli.
Si unajua mshika mawili moja mponyoka.
Hilo linajulikana, sio mimi tunalijua, kila mtu analijua. Sema ndo hivyo. Yaani wewe standia hapo. Yaani kwamba mimi nimekuelewa kichizi.
Vipi, mbona unashtuka?
Na si nilikuwa na nini tu. Wewe usiwaze wala nini. Wewe si ndo unakaa pale kwa mama Ana pale kwenye mikate mikate nje.
Karibu.
Nadhani ushajua kilichonileta. Kwa hiyo naomba unyanyuke ukanipe hela yangu.
Kwa hiyo wewe labda nikuulize. Ndio ulivyofunzwa kwenye nyumbani kwenu na wazazi wako, ukifika sehemu usiwe mpole, usisalimie, ufike tu ingize shida zako, si ndio?
Haya masuala ya wazazi yanakujaje? La kwanza, la pili, wewe adabu unaijua wewe? Umekaa hapo kutwa nzima uko hapo kibarazani, kumbe kazi kula hela watu. Naomba kanipe hela yangu. Sitaki ugomvi nawe kabisa. Kanipe hela yangu, nimeshachoka kila siku kuja huku. Naomba kanipe hela yangu.
Nisikilize nikwambie wewe. Yaani hizo amri zako unazozitoa kuniamrisha mimi naona kama unatanga maji kwenye kinywa, kwa sababu mimi kijumbe kazi yangu kuchezesha hela, kupitia pitia hela kwa watu, na kwa kupitia pitia hela kwa watu pia napitia kimakosa. Mimi nikae hapa niweke zangu nne, mtoke huko na shida zenu mniletee hela, mimi hela itimie nipeleke kwa watu. Sasa wewe unavotoka huko wangu eti kanipe hela, kanipe hela umeiweka. Kwa hiyo mimi vihela vyangu vya akiba ndani niviweke, mtu akija tu ninge ndani nichote, ninge ndani chote nimpe. Ustaarabu ndio hivyo. Hata ungekuwa wewe kijumbe ungeweza. Ungeweza. Alafu sikiza nikwambie wewe, mimi hela yako sio kama nimekula au na lengo la kukudhulumu. Kwa sababu mimi maisha yako nayajua. Kula kwako kwenyewe mpaka Mungu aingilie kati. Mimi unanisumbua nini? Sasa labda nikwambie, hela yako haijatimia. Sijui unanielewa? Pesa yako haijatimia. Bado mtu huyu mmoja. Niende nikamfuatilia nyumbani kwake, anipe hiyo hela nikupe hela zako. Sasa chagua moja. Ningeenda nikupe hela nusu au uendelee kuisubiria.
Hivi dada unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Nadhani utakuwa hunijui vizuri wewe. Nadhani utakuwa hunijui vizuri. Hela yangu naitaka mama, jasho langu haliwezi kwenda bure. Mara ngapi leo? Siku ya ngapi leo? Naomba hela yangu dada, sitaki makelele na wewe.
Dada, usinichoshe tusichoshane. Maana hapo unavyozidi kuongea mimi naona kama unanipiga makelele, alafu kwa sababu hata hiyo hela yenyewe pia sina. Yaani hapo unaponiona sina hapa wala tigo pesa. Na hata kama ningekopa nao ni ya kwangu, sio hela kuwagaia watu kama hivyo unavyokuja wewe. Wewe leo kama kwako umelala vibaya, umeamka na shuti zako, kaa juu tu unaingilia hapo unatokea wapi maisha yako yaende. Mimi unavyoniona hapa ndio nipo hivi hivi. Ndio maana mwenyewe nimeamka nimekaa barazani kwangu niangalia wanaoenda na wanaorudi. Sasa wewe leo dada, kama mambo yako hayako sawa, kwangu mimi hapa huna hata nitakachoambulia. Fanya safari tu. Njia ulokujia ndio utakayorudia. Kwa heri.
Kumbe wewe jeuri eh? Dada, kumbe ndo ulivyo. Sasa nisikilize. Nakupa masaa 6. Jioni ninaporudi hapa naomba hela yangu niipate. Kama umenunua vijora vya shughuli ndugu yangu, utaviuza utanipa hela yangu. Hela yangu haiwezi kwenda hivyo hivyo ndugu yangu. Upo? Nakupa masaa 6 mpaka jioni naomba hela yangu iwe imepatikana. Na yani kirudi hapa jioni. Hey, hunijui vizuri.
Chefu. Hela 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 hela. Uko kuja kwenyewe kulipa hiyo hela unalipa nusu nusu. Asubuhi mara 500, jioni 300. Nafanya kukuvumilia tu mradi na usumbuke mjini kuja kuniletea dharau hapa. Watu wengine ovyo.
Ana mpenzi wangu, eh? Nakuita muda wote usikii.
Kwani wewe mimi unachukuliaje? Umeona kuacha bangi haiwezekani, umeamua kuwa malaya, si ndio?
Malaya mimi?
Nimekuona sehemu umesimama na mwanamke. Ni nani yule?
Sasa hicho ndio kinakufanya wewe ujinunishe, eh? Yule mimi sio mpenzi wangu. Yule ni mdogo wangu katoka zake shule. Tulikuwa tunaongea tu mambo mengine ya kawaida.
Njia ya mwongo ni fupi, ukweli nitaujua tu.
Mahusiano ya watoto 2000. Kwa
Afadhali hata nimekuona. Haya, shida nini? Ushakula hela za watu ila kutoa hutaki kutoa hiyo hela.
Yaani mambo tu yameenda vibaya dada, lakini hela yenu utawapa. Siku mbili hizi tu nivumilieni. Ni mambo tu yameenda vibaya.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Usiongee hivyo na sura yako hiyo ya huruma kwa sababu mimi nitakuonea huruma. Kwenye hela mwenzio sinaga huruma. Naomba upeleke pesa yangu. Kama sio leo, kesho asubuhi. Mimi jioni naifuata.
Naomba tu nivumilie hizi siku mbili, nawaletea hela yenu.
Tukuvumilie. Wewe ushakula wakati unachukua, mambo yalikuwa vizuri. Ila kwenye kutoa hela ya watu mambo yashakuwa vibaya. Mdogo wangu, usitafute watu la rohoni. Peleka pesa, mimi naihitaji. Kama sio leo, kesho asubuhi. Nimerudia tena, nadhani utakuwa ushanielewa. Usinitafutie la rohoni. Ugomvi na wewe sitaki.
Sawa, usijali.
Odi. Odi.
Nakuja. Vipi? Mbona kama ugomvi? Eh?
Ugomvi huo vipi? Kitu hapo nakwambia mume wangu masuala ya umbea kitu gani?
Umemaliza?
Nimemaliza. Na bado.
Sasa nisikize nikwambie wewe. Hivi wewe tokea nikufahamu mimi namjua ndugu yako yote hapa mtaani? Shoga simjui ndugu yako yote. Tokea nikuone wewe na kuona tu mtaani unahangaika hangaika kama kisala kazi, mumeo ndio huyo huyo, si ndio ndugu yako, si ndio nani yako, ndio nilomuona. Na ndio maana mimi sikuwa na wasiwasi kwenda kumfuata kumwambia taarifa zako kwa sababu nakudai, kwani uongo? Sikudai wewe yangu ya mchezo.
Basi ungemfuata nyumbani. Kwa sababu na mwanamke mtu anapita njiani basi unamsimamisha. Uko unamtaka mume wangu eh?
Yaani shoga yangu.
Uko na ya kuongea unababa umtake kwa njia hiyo.
Eti jamani namtaka. Shoga yangu kaa kwa kutulia. Mimi mume wako hata simtaki na wala sina kazi naye. Kwanza kwa mume gani? Hivi hapa watu watangaze, mwone mwanaume atoke mbele, shoga yangu mume wako anapitia mlango gani? Maana mimi simuelewi. Kwele midevu tafikiri msaki wa mjiti kwa kipi? Dada huo mzigo wa kwako. Na ungekuwa una mume kweli ungezalilika. 2000 ya mchezo dada ikakutia aibu mpaka kutana na mimi ekaeka mara unataka kukimbia mara unataka kwenda wapi? Dada kaa kwa kutulia. Mimi sina shida ya mumeo wala kwako sina ninakucha kukufuata. Nataka pesa yangu. Sasa ninataka kujua umekuja kushtaki au umekuja kuniletea hiyo hela?
Vyote. Nimekuja na vyote kukuambia ukweli. Acha umbea kwa wanaume za watu, gombanisha watu. Umesikia wewe? Fanya kilicho kuleta. Umeenda kwa mume wangu umemwambia msao umbea na musu nini? Sitaki gombanisha watu, sitaki. Kama huna mume wewe kwako, kwanza huna soko, ndio maana ngakajua kali mchana kutwa unazunguka kaa vile muha mwenzetu.
Dada.
Sitaki maneno, sitaki umbea kupelekea mume wangu. Tena mwanzo na mwisho.
Shoga yangu nitakushinda mjini unaishi kimazoea.
Kwenda huko bwana wewe, kushinda wewe.
Wewe na professional kwa taka taka kama hivi. Unataka kuingia mjini hapo pate mieo onekana mwanamke kumbe una lolote. Pambana na hali yako.
Nendaga huko kusomesha wanaume za watu, hebu kwenda huko.
Na kama mume wako kutoshi kwa katafute mtu mwingine. Kiuno kaa bata, unaletea ujeuri hapa na kati maisha yako kubahatisha.
Dada, mimi nimepata mpenzi, nampenda na yeye ananipenda na anataka kunioa, lakini sasa dada ana shida moja, anavuta sana bangi na mimi sipendi.
Sasa sijakuelewa. Unaniambia au unanishtakia? Haya, na huyo kijana gani hapa mtaani?
Ni Side dada.
Side huyu nimemjua mimi.
Ndiyo.
Kwa hiyo Side unataka kushindwa kuingia kwenye hiyo ndoa kwa sababu anavuta bangi, si ndio?
Ndiyo.
Hivyo kwanza unaongea kabisa hata uogopi, unajitambua kweli wewe? Hivi wewe hapo ulipo una uzuri gani? Hivi wewe kama hiyo bahati tu. Kuna wanawake wenzio mtaani huko wanahangaika kwa waganga vikuku vinakufa kwa pani kwa ajili ya kwenda kuchibua kupata hiyo ndoa. Wewe na huyo Side kwanza unaweza kujilinganisha. Side kijana watu mzuri pale alipo. Kisura chake nao ukisimama Side anaonekana mtoto kike au mtoto wa kiume. Haya kitu gani? Sasa hivi nataka kuleta jeuri kwa sababu ushafika mjini. Umetoka kijijini umekuja huko umepauka utafikiri mwogo wa makopa. Sasa hivi nataka kunishoa mimi yeye unaweza kuchagua wanaume. Hapa kwangu nishakuchoka. Katafute ndoa yako ukakae, tusaidiane maisha. Na kitu gani nataka kunieleleza? Nimekuwa kufanya makosa kukuleta mjini. Hivi ninavyokuambia na kama kuna uwezekano Tafuta hiyo namba ya bwana, atume hela sasa hivi tukanunue kiroba cha unga, maisha mengine yaendelee. Na wewe unisaidie. Ah.
Lakini dada, hakuna njia yoyote ninaweza kutumia ili aache zile bangi zake?
Sasa hapo ndo unapotaka kunichekesha. Wewe umeanzana naye huko ulipoanzana naye sijajua umeanzia wapi mpaka leo unakuja kuniambia mambo mimi ndo nitaweza. Wewe nenda kama kumwachisha, kama kumwendeleza, kama kwenda kumfukuza, kufanya huko huko, ila hapa kwangu utoki, nimechoka. Habari ndio hiyo.
Yaani nimekuja kuomba dada, nikajua na utanisaidia, kumbe na wewe ndo wale wale. Ah.
Umezoea kitonga, umekuja hapa mdogo mpaka sasa hivi umekuwa unaendelea kukulisha paka.
Rafiki yangu bwana, mimi kuna jambo linanitatanisha sana.
Jambo gani tena hilo?
Si yule mamku wangu ana
Ana kafanyaje tena?
mwanangu wewe acha, mimi nimetoka maskani, si unajua? Kaniita njoo. Si unajua? Kaa hapa. Nikakaa. Oh, wewe kuna tabia mimi siipendi. Nikamwambia tabia gani wewe ambao wewe mimi nilikuwa nayo wewe uipendi? Eh? Akaanza kunielekeza pale, oh sijui wewe bwana ni habari zako za kuvuta vuta mibange, sijui unakuona zako kwenye migrupu, sijui. Oh, unakuwa unazingua, sijui utaondoka utajifia huko, utaondoka kupelekwa hata jela unajua. Oh, akaniongelea ngwata. Sasa mimi nikaona baridi, unajua. Sema kazingua kichizi.
Hebu nisikilize wewe. Unajua mwanamke mpaka anakuja na kuambia vitu kama hivyo, uache bange, usimbeze hata kidogo, kwa sababu anaonekana anakuhitaji. Sasa mimi nachokushauri, achana na hizo mambo ya bange bwana. Bange zitakuharibia maisha yako, utakuja utakamatwa.
Sasa hapo mwanangu unaponiambia mimi niache mibange, sijui unakuwa unanichanganya kichizi, si unajua zile. Kwa sababu mimi mibange mimi ndo starehe yangu, mimi sina starehe nyingine. Sasa mimi nakuwa naacha vipi mwanangu? Wewe hapo uone kama unazingua na wewe.
Mwanangu, yani hivi ni starehe gani hiyo ambayo huwezi kufanya kwa uhuru? Hebu msikilize mpenzi wako.
Baridi mwanangu, mimi nitaacha. Nitaforce niache.
Fresh basi, jitahidi sana mtu wangu.
Baridi.
Wewe achana na hizo mambo kabisa, kwa sababu wewe sasa hivi hapo ushakuwa mtu mzima, unatakiwa uandae familia yako. Si unaona kama mimi sasa hivi na mke wangu nini fresh, maisha yanaenda. Alafu ni kuangalia kijana mwenzangu kama wewe una nguvu zako nini, achana na hizo mambo. Jana Real kazingua kweli yani. Si nimempa ongoze mwanzo mwisho bwana. Cha ajabu katoa sare. Yaani ninavyokuambia kanikosesha 300,000 yani. Sasa ningekuwa mchalo hapa ninavyokuambia.
Mimi nilikwambia tulia, ile mechi zuia magoli. Usimpe mazima ule uongozi, sio vipindi vyote. Zuia magoli. Kwamba bila bila unachukua hela, moja bila unachukua hela, mbili mbili unachukua hela. Si unanielewa? Mimi nimepiga 200,000 jana.
Nakuelewa yani. Da. Ah bwana, acha masiara bwana.
Sure.
Da, kumbe ningejua ningefuata ule mkeka wako rafiki yangu. Da.
Sasa ungejua.
Nimekosa hela kizembe kweli, yani leo imeniuma kweli yani ninavyokuambia.
Ila haina mbaya, leo au kesho kuna timu nyingi.
Habari zenu?
Salama vipi?
Salama.
Samahani Mabuza, na shida na wewe mara moja.
Huyu leo vipi dada? Mbona kama sio kawaida yake?
Au ndo anataka kudai. Unajua wewe bwana udada leo mafikiri poa leo ujue leo.
Wewe kwanza nimsikilize.
Ah, poa haina noma.
Sasa iko hivi, mimi mwenyewe toka shuleni kwa nimekuona kule. Yaani mimi moyo wangu pale pale tu. Yaani ndio hivyo katu moyo wangu unaenda mbio, nikirudi nyumbani mimi shughuli zangu haziendi. Yaani hata nikiwa kazini hivi naona tu muda wote kama nakuona wewe. Sasa leo nimetoka zangu mwenyewe nyumbani, nikasema ngoja tu niende zangu mishemishe zangu, ndio kama Mungu akaniambia pita huku. Napita hapo ndo nakukuta tena wewe kuna ule ule rafiki yako. Ndio nikasema ngoja tu nimuite nimwambie, kwa sababu tunajua tena duniani hapa maradhi mengi, nisije nikapata pressure kule mtoto watu nikafa.
Mimi nimeona. Kiufupi nina mwanamke wangu. Naona. Lakini licha tu ya kuona, mimi wanawake wa taipu yako wewe siwezi kuwa nao. Kiufupi mwanamke mwenye maneno maneno, kelele nyingi, huwa mimi simhitaji. Sawa? Unanielewa? Sababu nitakuja kukupiga, nitakuumiza. Tena basi siku nyingine ukiniona usije ukanisimamisha kuniambia huu upumbavu wako, nitakuumiza.
Sasa Mwanaume anajitambua kweli huyu? Nje amekaa chizi. Hivi ajui mimi mwenzie hapa mtaani ndo mwanamke wa shoka. Yaani mtaani watu wananihangaika usiku na mchana. Mimi tu siwataki. Yeye nimepata fursa eti nimelitunuku na nitamea mashauzi. Kazi yake kushinda vijiweni. Hizo nywele mimi akiwebe namshinda anajifanyia msela, usela utakuwa na wewe. Chefu kuwa na mimi uone tena huyu mimi ndo angenikubalia. Yaani ningehakikisha anachezesha mchezo, miela mama ile nachota yote naenda kumpelekea yeye. Baki hivyo hivyo na ulimbukoni wako mbwa.
Aisee, unajua sijui hawa wanawake wengine vipi hawa.
Anasemaje bwana?
Eti ananisimamisha ananiambia Mabuza tangu nikuone siku ile tulivyokuwa pale. Mimi mwenzako sili, sinywi, sivai kwa raha, situli.
Ndio.
Hivi ana akili kweli huyu?
Yaani yule leo kasema maneno hayo?
Eh.
Ah, kweli. Leo maajabu haya. Yule dada alivyokuwa na chamba kama vile.
Oya.
Yaani yule dada leo akaongea maneno hayo.
Eh.
Sasa ina mapenzi wa kina yule dada muda wote ipo moto yule dada yule. Ah, kudadeki yule dunia imeisha.
Dai bwana. Oya mwanangu mimi hata sielewi yani.
Na anadai vibaya yule dada yule. Yaani mpaka kukwambia maneno hayo mimi naona kama vile siamini. Alikujaga nyumbani pale kafanya timbwili pale ninapokuambia. Ah, I see. Yule dada kiboko yule.
Ila mwanangu, mbona leo naona ametulia sana?
Yaani Mungu tofauti sana. Au labda pengine amekuelewa kweli kama vipi wewe anielewa turuka naye.
Ila mimi nishamalizana naye bwana.
Wewe umemsanua.
Ah, nimemsanua vibaya mno.
We kidemu, njoo hapa. Hivi we kidemu, unajifanya umekuwa sana, si ndio? Unajinengenesha humu njiani na wanaume za watu, yaani unajifanya wewe ndo mjuaji, wewe ndo mzuri, wewe ndo mrembo, si ndio? Sasa nakuambia hivi, mume wa mtu ni sumu. Sijui unanielewa? Kama wewe unajifanya maziwa dada, kaa mbali na mpenzi wangu. Sijui unanielewa? Siku nikija kukuona tena, ama zangu ama zako, chunga sana.
Vipi tena kulupu kulupu kama fuso tena fu umetua.
Shemeji, mwanzo na maisha magumu mimi unione hivi hivi.
Niambie.
Riziki yangu ipo chini ya miguu, unafikiri sipotembea nitakula? Ni lazima nitoke. Nikagombane na watu huko, nikagonge milango, nianguke na milango, ndio hivi unavyoniona hapa narudi. Nipo hoi shemeji yangu. Vipi?
Ah, fresh nimetoka zangu hivi nilikuwa naingia hapo dukani kuchukua hata vocha mara si unajua tena huko Uswahilini kwetu.
Ila kaa shemeji yangu leo umezidi.
Uzidi nini tena?
Jamani kupendeza kwako kupendeza gani? Huo mkanda shemeji, nikwambie tu kweli wangu. Tokea nakuwa mpaka nafikia umri huu. Sijae kumuona mtu yote hapa mtaani kavaa mkanda kama huo.
Ya wewe tena unaanza.
Tukija kwenye suruali mama ndo kabisa. Mama hicho kiatu ndo kabisa, hapo mkononi ndo umeua benchi. Hey.
Wewe shemeji naye sifa nyingine. Dabi ya shemeji yangu.
Safi, yani shemeji wewe acha hapa mtaani shemeji unatisha. Unajua unatisha?
Isha tena.
Unapendeza sana shemeji yangu. Hem nigenge kwanza kwa shilingi 2000 hapo.
Wewe naye tena shemeji tena. Wa leo tu tena kibomu.
Ah, shemeji bwana useme hivyo bwana wewe.
Ule angalie kwanza kama ipo.
Ah. Wewe angalia angalia bwana wewe, unawezaje kukosa?
Vile vile tumetoka nyumbani kununua nunulia vocha hivyo hivyo tena.
Ah.
Yeah. Hii hapa kama bahati, kama Mungu.
Ha, sasa je? Ah, ila na wewe shemeji umezidi.
Utaenda kunywa hata soda. Nini tena?
Hivi hela na kwamba vinatoka mfukoni vimekunjwa kunjwa kama boda boda. Maana boda boda ukuti hela yake imenyoka hivi, muda wote kimesunda sundwa
Utaenda. Wewe tena utakuwa na kipaji.
Ah, shemeji yangu, kwanza nashukuru nimekutana na wewe hapa.
Niambie.
Ila shemeji, mimi juzi nimekaa na mdogo wangu pale nyumbani.
Niambie.
Akaniambia, dada, nimepata mchumba, anataka kunioa. Nikamuuliza, mchumba huyo mchumba gani? Ananiambia anaitwa Saidi. Basi niliposikia jina lako moyo wangu ukasikia pa Saidi. Unajua nimefurahi? Nimefurahi sana. Kwa sababu Saidi mimi nakujua, Saidi wewe umeelewa vizuri na wazazi wako, Saidi wewe umetulia, una baya mtaani Saidi, unasikia ndo shemeji yangu, mimi moyo wangu umefurahi kweli niliposikia mdogo wangu nataka kumchukua. Si unanielewa? Ila mdogo wangu kuna kitu kimoja kanikera, yani unajua kimenichanganya ubongo. Ananiambia lakini mimi sijui Saidi kuna vitu anafanya mimi sipendi. Mdogo wangu vitu gani? Ananiambia Saidi anavuta bangi. Unajua kanichosha. Sasa nikashangaa kwani bangi kitu gani? Ila nikasema huyu sio shida yake kwa sababu yule ndugu yangu katoka kijijini. Tunajua vijijini huko watu hamna yale mambo ya hadharani hadharani, muda wote watu wanaficha ficha. Ndio maana akigeuka ile mambo anafanyaje? Anashangaa. Mimi nikamwambia mbona hivyo vitu vya kawaida, kwa sababu mimi watu wanatumia vitu kama vyenu mimi nawaelewa. Unajua kwa nini? Uko vijijini kwenyewe huko alipotoka mdogo wangu kwa bongo wangu Sweke. Huko watu wanalima mishamba, mama mindi, michele, minini. Mtu unakuwa una uhakika wa kula. Ukipata mwanaume design kama hiyo au hujabahatisha, uongo. Sasa yeye anaponishangaza tangaza, oh, mie sijui nini, mimi nakuwa simuelewi.
Alafu lingine shemeji, nikuibia siri kidogo. Mimi mwenzio sina hata mtu kwa unavyoniona. Niko mwenyewe. Ndio maana muda wote mimi mtoekaeka. Watu wa design hiyo mimi nawapenda. Yaani wewe kama kuna mtu rafiki yako ana mambo kama yako, wewe niletee, mimi namchukua. Na kitu kingine shemeji, mimi ninachopigania wewe umchukue yule mdogo wangu, mimi anakula kama anaama. Na mimi najua watu wa design wenyewe mnaotumia hivi mambo hayo ndio mnawapenda, mnakula, yule utakaa naye. Si unanielewa?
Wewe usiwaze, maana alianza upumbavu wake kipindi fulani. Oh, sikiliza bwana, oh kutoka maskani kuja nyumbani kuvuta vuta mibange mimi sitaki. Nikamwambia bwana sikiliza, mimi ndo stare yangu na siwezi nikaacha. Nitaacheje mibange? Mimi mwenyewe hiyo ndo stare yangu. Sema baridi mimi nitaishi naye.
Haina shida shemeji, wewe yule utakuja kumchukua hata kama sasa hivi ukiniambia bwana dada, mimi namtaka nyumbani, mimi nakutagoma nyumbani.
Au vipi? Wewe usiwaze.
Ah, shemeji yangu nashukuru mwenzangu.
Mashemeji bonge.
Ehe, mdogo wangu. Leo bwana, kwenye kupita pita zangu kama unavyonijua dada yako. Kwenye kupita pita kwa mwenzangu singakutana na bwana shemeji. Bwana Side. Ila mdogo wangu naye una huruma. Maana kile kijana mme shoga yangu kifupi hatari. Sasa mbona ulivyokuwa unakataa kataa, yaani ungeniambia tu dada, mimi mwanaume simpendi labda mfupi, nikiongoza naye kana nampeleka mtoto shule ningekuelewa. Lakini shoga yangu mibange tu hiyo mimosha kwake mwenyewe. Ikiingia kwenye mapafu, ikiingia kwenye tumbo, hata kuhusu ndio ukamkatae. Ha. Mimi hapo mdogo wangu hata sikuelewi. Na lile swala lote ulioniadisia siku ile, nikakutana na yule bwana leo, nikampa live. Na mtoto wake alipokuwa muungwana, mtoto kalelewa yule na wazazi wake, hajabisha wala hajakataa. Kafurahi balaa. Hivi hapa ninasubiri mimi muda wote na saa yoyote yule bwana ajipapase, ajipapachue, atuletee mitipula, bibi wewe ondoke kwa mumeo. Na mimi chumba changu nipate hata mpangaji apange, niingize tena hela. Dada yako kama unavyojua nilivyokuwa na mishemishe ya hela na shetani wa hela. Hapo kwenyewe nimekutana na bwana Side na nikamtia kibomu. Shemeji mwenzangu kiu. Ai, mtoto wake hana dogo. Sijui ndio alibakisha vichenji vyake vya bange, mama katoa kela chake. Mimi dada kama unavyonijua. Miguu yangu kama boda boda chap kuja kukuletea ujumbe. Habari ndio hiyo mdogo wangu. Ufunge zikaze uondoke nyumbani kwako.
Lakini dada, asipoacha zile bangi zake, mi siwezi kuolewa naye.
Sasa kwa nini mibangi yake inakuhusu nini? Wewe ndio una elimu ya mibangi, ndio utapewa adhabu ya kwenda kulima. Atakupa adhabu yao ya kunyonga, ananunua mwenyewe kwa hela yake, ananyonga mwenyewe, inapitia mdomoni kwake. Wewe unakwema wapi? Mbona kwa mshamba wewe? Habari ndio hiyo. Ehe! Bora leo nilipokukuta nje. Tupate kuonana live. Yaani kama tunachonana piko. Hivi kwa nini mwanamke unakuwa una aibu wewe? Kwani hapa mjini nimekuja nimelazimishwa? Unakumbuka siku nilikuja hapa? Mkanitia Kiswahili, bibi mimi mdogo mdogo nikaondoka. Siku tena nimetoka zangu kwenye mishemishe zangu na kuja huku kwako, nikakutana na bwana wako, akajifanya kuniletea shiti. Oh, si nini? Si nini? Alikuwa ananiletea mimi dharau, yupo na rafiki yake, si nani wake? Mwanaume minyole imemsimama utafikiri kachwa lazi na mamake. Mimi shogangu hilo sijali. Kilichonileta hapa kitu kingine. Naomba hela yangu. Nimekuchoka. Kwa nini unang'ang'ania nini mjini wewe na kati maisha huyawezi? Waachie wenye mji wao. Umekuja huku kuuza mandazi huwezi. Huwezi kupika huwezi. Vitumbua kila kitu huwezi. Kazi yako kuingia mikopo michezo kusumbua watu. Yaani leo ndo siku ya mwanzo na siku ya mwisho kukanyaga mimi mguu wangu hapa. Chochote nitakachoamua mimi ndo maamuzi yangu ndio nimekuchoka.
Wala hata usiwe na shida. Tena uondoe hilo jaziba lako. Hicho kihela chako 12,000 ndo nishindwe kukupa.
Ungekuwa unataka kunipa siku zote ungekuwa unanizungusha kama feni. Mara nikipitia huku huku, nikija kila siku mnanipa kale naona taibu wewe na wewe mumeo. Nimekuamua kijumbe, muda wote odi odi, muda wote mtu unavyoona la.
Na ndo
Hauna kuja kukutembelea ndo nakutaka nikuone kama umeingia mjini. Shoga nipe hela yangu niondoke usinipotezee muda mimi.
pesa yako nakupa, hata usiwe na shida. Nakupa pesa yako. Taja namba zako za simu.
0787 81.
Ah, pesa yako hiyo hapo. Kuna lingine?
Na una bahati nimeiona. Sasa nisikilize nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe bye, tumemalizana. Tena ukome kunyona na sisi mitoto kuja kuleta kichwa chako kukaa panga.
Na wala sina huo muda wa kuja kwa kijumbe kama mwevu.
Panya robo.
Ndio maana kila siku dela hilo hilo ovyo.
Karibu. Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Za hapa.
Hapa kwema. Karibu ndani shangazi.
Hapana mwanangu, ndani siingii maana kuna joto. Toa mkeka tuje tukae hapa nje.
Haya shangazi, ngoja nitemke kabla tukae hapo nje. Haya. Karibu shangazi.
Haya. Yule dada yako nimemkuta.
Hapana, yupo. Katoka kaenda mishemishe. Si unajua mambo yenu haya ya michezo shangazi. Afadhali hata shangazi yangu umekuja. Shangazi, kuna jambo nataka nikwambie. Shangazi, kuna kijana nilikuwa naye kwenye mahusiano, ananipenda sana na anaonyesha nia kabisa ya kunioa. Lakini sasa ana shida moja shangazi, anavuta sana mibange. Alafu mimi ile tabia yake ya kuvuta mibange siipendi kabisa. Lakini dada yangu analazimisha niolewe naye, na hapo hapo anataka yeye ndo awe mshenga.
Hivyo dada yako ana akili kweli? Eh? Yaani ukandamiza wewe uolewe na mwanaume mvuta bange. Ingekuwa yeye angekubali. Sasa usijali shangazi yangu. Mimi nitaongea na dada yako.
Nitafurahi sana shangazi.
Wewe vipi hapo?
Vipi hiyo vipi?
Vipi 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 vipi? Wewe unachokiona hapa ina maana ukiamini, wewe sikiliza basi. Leta hiyo simu.
Simu ya kwako.
Leta simu wewe.
Shangazi huyo.
Mzima.
Mzima, shikamoo.
Marahaba za huko.
Safi, kwema.
Kwema.
Naona upo kwenye harakati za kutafuta tonge.
Kama kawaida.
Haya shangazi.
Ehe, hebu rudi kwanza. Umenipunguzia mzigo wa kurudi tena huko kwenu. Kwa ajili gani unamlazimisha mdogo wako kuolewa na mwanaume mvuta bange?
Jamani, maisha haya. Yaani shangazi, labda nikwambie tu. Yaani katika siku zote unazoongeaga wewe maneno yako kwa mdomoni, leo umeongea upumbavu. Unajua upumbavu? Hivi wewe shangazi, labda tu nikwambie kitu. Wakati mimi kipindi kile nipo mjini nahangaika kutafuta hela kwenda kijijini kumchukua yule mtoto. Haya, mtoto kafika hapa, nikapambana dada kama dada. Mtoto shule darasa la kwanza mpaka hiyo elimu yetu ya ukoo darasa la 7. Kamaliza mtoto yule mwenyewe kwenye mshemshe zake kajua na kakua, kapata yule bwana mvuta bangi. Wakati anatongozana mimi na wewe hatukuwepo. Bibi yule juzi tu hapa ndo kanifuata, oh dada, nimepata mchumba, nataka kuolewa, sijui nini. Mimi nikatae kama nani? Nikatae mimi nitamuoa yule? Nimkataze asiolewe na mvuta bangi, mimi nitamuoa. Au ulikuwa unataka nifanyeje? Mimi nikakubali basi amuoe. Haya, bibi yule leo kujilamba kote kuja kukufuatia kuja kukwambia ili iweje? Ili iweje? Mimi ndo namtafutia. Na wewe umetoka huko mtu mzima bado unifuata kwa adabu na heshima zote. Oh, unamlazimisha unamlazimisha. Mimi nimekutoka kama mibaba hapo ndo nikuogope.
We, pumbavu mmoja wewe.
Nikuogope.
Domo linabwatuka tu. Hivi unaujua unaongea na nani hapa? Mshenzi mwanaalamu usiojitambua wewe. Maneno gani yanayokutoka kama hayo machafu? Ndio nishakwambia, mwanangu haolewi na mwanaume unayemtaka wewe.
Sasa nisikize shangazi, nikwambie. Yaani haya maamuzi unayotoa hapa yatakuwa na faida kwako na huyo unayemuonea huruma. Iko hivi. Kuanzia hapa kati tunachana mimi na wewe hapa. Kanyanyue vilago vyako, kachukue vyombo vyako, rudi kwa yule mwanaume mvuta bange. Wewe si ndo mtu mzima? Yule si mtoto, wewe utamudu. Na yule kule nyumbani kwangu atatoka, atakuja kwenye chumba chako wewe, maisha yataendelea. Ila kwangu mimi akai kwa sababu riziki yake ishaisha. Habari ndio hiyo.
We koma wewe. Alafu usipende kunitukana wewe, pumbavu wewe. Na huyo mwanaume unataka amuoe mtoto, hamuoi. Nishakwambia hamuoi. Muone sura yake ilivyomkomaa vile kama papai bichi. Sijui yupoje, mbele atikisiki nyuma achezi. Muone vile.
Mganga, mimi nimekuja na swala kubwa kabisa lilonileta hapa kwako ni moja tu. Mimi kuna mwanaume nampenda. Yaani nampenda, amenikaa hapa rohoni mwangu. Hivi ninavyokuambia yule mwanaume kanivuruga hapa nilipo mpaka jinsi yangu sijui kama kike au wa kiume. Sasa ni si unanielewa? Kwa sasa nimekaa huko nyumbani, nimeskoti, nifanye nini, niingilie wapi, nitokee wapi? Nikakumbuka kwamba kuna kijana mdogo tu ambaye anaweza kanimalizia mimi vitatizo na si mwingine ni wewe. Kwa mimi nimekuja hapa, naomba unisaidie. Yaani unisaidie mimi yule mwanaume akae hapa. Ikiwezekana yule mwanamke wako umpeperushe, utafikiri upepo wa kivunga. Yaani aondoke mbali kabisa hata nisimuone. Ili yule bwana aje kwangu mwenzio moyo wangu utulie. Wewe mwenyewe bwana mganga unajua masuala ya mapenzi, wewe mwenyewe hapo ulipo na hisia. Ukitoka zako hapa Kilingeni ukaenda huko utatamani vile mke, utatamani nini? Au sio? Kwa naomba unisaidie kaka yangu, naomba unisaidie mimi. Yaani mimi nitakupa chochote kile unachosema bwana, mimi nipe hichi, nifanyie hivi, mimi nitafanya mradi yule mwanaume mimi nimpate.
Mama, nisikilize kwa makini, tunaelewana? Ni unanisikiliza kwa makini? Mama, yule mwanaume ana mizimu ya kwao, na ile mizimu mama sio ya mchezo mchezo, tunaelewana? Na kitu usichokijua, yule kijana kwao ni watu wazito. Kitu ambacho ninaomba nikupe siri, ukija na kazi nyingine nitakusaidia, lakini sio kazi ya huyu kijana, tunaelewana? Awaka
Sasa bwana mganga, ina maana wewe hata uko kijijini kwenu wewe hauna hata babu yako nani ambaye anaweza mimi akanisaidia? Maana mimi mwanzo
haya mama. Mama, unaonekana sio msikivu wewe. Nimeshakwambia yule kijana hafai kumwingia hata kidogo. Naomba unyanyuke uondoke sasa hivi.
Sasa
Ondoka!
jamani, mimi nimekuiteni leo hapa kwa ajili ya mambo machache tu nataka tuzungumze. Sawa eh? La kwanza kabisa nimekuiteni kwa ajili ya kujipongeza kuhusu ule mchezo wetu uliofanyaje uliokuwa umepita. Japokuwa ndio hivyo hivyo kulikuwa kuna heka heka za hapa na pale, wenyewe kama mnavyoona na wengine hapa mashahidi. Si ndio? Tumepambana, tumepambana mpaka kufikia hapa, lakini nashukuru umefanyaje? Umeisha salama. Sasa nimekaa, kuna wazo ambalo nimelipata. Nikaona hili wazo nisikae nalo peke yangu. Nije kuwashirikisha na nyinyi ili tujue tunafanyaje. Nimefikiria kwamba ule mchezo tena ile ya kusema sijui kila siku odi odi, sijui 2000 mlete, wengine hawaleti, nianze kuwasumbua, kufatana fatana, sio kufanyeje. Tunakutana sasa hivi kila wiki hapa hapa nyumbani kwangu. Tunakutana kila wiki na kila wiki ni mara moja tu. Tukishakutana pale kila mtu anakuja na shilingi 10,000 yake mkononi. Tunafanya mambo yetu pale, tukishamaliza ndani ya miezi 6 ndo tunakuja kuvunja. Kila mtu anafanyaje? Anachukua kilicho chake, atajua mwenyewe mama. Kaenda Kariakoo kuchukua vijola, kaenda kumchezea mwanae ngoma, kama mnavyojua mambo ya kina mama. Ndio hicho nilichokuachieni. Kwa hiyo ndo nakusikilizeni, mnasemaje?
Sasa hicho ni kikoba au mchezo?
Yaani hicho ni kikoba na sio mchezo.
Sasa udugu wangu hapo unaona. Yaani hapo ndo point ilikuwa ya maana. Ungekuwa huo mchezo wenu kwanza hata usingempata. Maana heka heka niliyoipata shogangu mchezo uliopita. Sitaki tena. Sitaki masuala ya mchezo kuyasikia. Maana kuwa mtu wa mwisho kwenye mchezo jamani ni shida. Shida niliyoipata mie kwenye huo mchezo. Ah bwana, singite na mchezo mwingine wote. Kama ni kikoba hapo sawa. Maana wote tunakuwa wa mwisho.
Jamani, swala la kikoba mimi sijali afiki. Bora tu tungeendeleza huu mchezo.
Mwenyewe sichezi kama mchezo. Ila kama kikoba nitaingia. Ila kama mchezo mnitoe kabisa sipo. Maana alichokifanya huyu dada sina tamu naye. Jambo tunaliongea hapa anabeba paka mtaani ikae kudhalilishana. Sijapenda. Kama kikoba nitaingia.
Mimi nitaingia, lakini kwa kweli kijumbe yetu inabidi upunguze ile nini jinsi ya kumdai mtu. Si unajua hali yenyewe ngumu, kuna watoto hivyo wanasoma. Kwa hiyo unapomdai mtu wakati mwingine unakuta hana, inabidi uwe muelewa. Kwa hiyo inabidi yani utubebe jinsi tulivyo na madhaifu yetu.
Yaani mwambieni kitu mshoga zangu. Huyo kijumbe mnayemlaumu hajafanya kosa hata kidogo. Ndio hajafanya kosa. Na hela nyie mmeshapokea. Halafu kurudisha imekuwa shughuli. Mlitegemea afanye nini? Mlitegemea afanye nini kijumbe? Kama ndio nyie kuweza.
Wewe naye kujifanya umetimia, wewe umekamilika. Kwani kosa si kawaida kila binadamu.
Ah bwana we.
Ujue mimi hao nawashangaa sana eh. Yaani wanakaa muda wote wameleka rohoni, oh alikuwa anatufanyia kaeka, sio alikuwa anatufanyaje, sio alikuwa anatufanyaje. Kwa hiyo wewe ndio ungekuwa kijumbe ungefanyaje? Ungekuwa kijumbe ungefanyaje? Kwa sababu wewe niko pana kushangaa tu nalalamika lalamika hapa muda wote, unacholalamika hata sikujui. Wewe wakati siku unakuja nyumbani kwangu na kupa zile hela, ulichekelea mimeno eh. Ulijua zile hela imezoa nyumbani kwangu. Sio wenzio walikuwa pana kuchangia. Lakini wakati wa kulipa ndio unajifanya unaleta mizozo, unaleta nini? Mara ukiniona unakimbia, mara unafanyaje? Ulikuwa unataka mimi nifanye nini? Eh? Haya na wewe bibi wewe, ukajifanyia oh mie mchezo sitaki. Hivi unajitambua wewe? Unajitambua? Wenzao siwaone wanawake wenzio mjini ukanabadilisha vijora wanafanyaje? Huo huo mchezo. Unamkuta mtu shoga na dola kila maandazi kali yako kula na zura kaa chizi. Mtu kama kaachiwa lazi anaitafuta buku tu shilingi 2000. Si unanielewa? Aenda kutumbukiza kwenye mchezo, mwisho wa siku mwenzako kuja kupokea zake 500,000, mama milioni, 600,000, maisha yake yanaenda. Wewe unakatalia nini? Una maisha gani wewe? Umekuja hapa kila mtu anakuja, unachokataa nini? Changanyika na wenzio ubadilike. Ai.
Ni sawa kijumbe, lakini sasa unakuta mfano kama ile siku unakuja kutudai hadi kwa ume zetu kweli jamani. Maana mambo mengine sisi tunafanya siri. Lakini unakuta anafika paka kwa mme wako kweli. Hilo tu unabidi ubadilike.
Jamani, mimi naona hapa sasa tushafikia mwafaka, tumekubaliana, si ndio? Mimi sasa na jambo langu hilo ndio la mwisho. Na hilo jamani, naombeni chonde chonde, nipo chini ya miguu yenu. Sio tunaelewana? Hilo jambo kweli nimekaa mwenyewe na mawazo yangu nikawaza ifikie hivyo. Lakini kwa upande mwingine jamani, itakula kwangu. Ombi langu ni hili kwenu nyinyi wanawake wenzangu, mnistiri. Huo mchezo mwenzangu tulenge sasa hivi tukikoba hiyo kila wiki. Mama tukipiga mahesabu kuja kuvunja miezi 6. Nitakula wapi mimi? Na hivi mnavyoniona mwenzenu ndio hivi hivi. Sijui kuuza maandazi mie, sijui kupika sambusa mama, sijui kufanya jambo lolote. Akili yangu, elimu yangu, elimu ya kuzaliwa, elimu ya shule imeishia hapa kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba jamani shilingi 300 tu kila siku mimi niwe napitia katika majumba yenu mwenzenu nipate kula, mtaumbuka.
Yaani maneno mengi moja kuanga kwenye mchezo tena 300. Cha kusaidia tu shoga yangu, olewa. Usitegemee hela za watu, hiyo ni hela. Na dunia mdomo nini usiambiwe?
Kwenye hiyo 300 mimi nitakupa 200. Ila mpaka ndani ya hiyo miezi 6 siku tunavunja kikoba, utanijumlishia hizo 200 zako, nitakupa hela yako.
Niseme tu
Kwa hiyo nikae mpaka siku ya kikoba ndio tuvunje. Kwa hiyo mimi siku zote hizi nitakula polisi.
sawa, tutampa lakini ajirekebishe na yeye.
Haya, nitashukuru jamani.
Sio na binua mdomo, hiyo ni hela.